Ndugu zangu katika imani, hakika miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na akayasisitiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ibada ya dua, maombi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, katika surati Ghafir aya ya 60, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ibada ya kuomba, ibada ya dua, ndugu zangu katika iman, ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa sisi ndio wahitaji, lakini Allah kwa huruma yake kwetu sisi anatuamrisha, anatusisitiza, anatuhimiza tumuombe. Wakati sisi ndio wahitaji, lakini anatuamrisha tumuombe. Na akabainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atawaadhibu wale ambao wanafanya kibri katika kumuomba. Amesema Mola wenu, niombeni nitakujibuni. Hakika wale ambao wanafanya kibri katika ibada ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni wenye kudhalilika. Akasema vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutuamrisha kumuomba katika surati al-Baqara aya ya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama atuambie, atupe taarifa kwamba Mola wetu yuko karibu na sisi, anataka tumuombe na yuko tayari kutujibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni, na pindi wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, waambie hakika mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya muombaji pindi tu anaponiomba. Falyastajibu li, basi hebu na waniitike. Kumuitika Allah Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni kuyashika maamrisho yake na kuyaacha makatazo yake. Ndugu yangu Muislam, shikamana na maamrisho ya Allah. Ukipeleka maombi yako kwa Allah, Allah anakujibu. Ndugu zangu katika iman, akhraja al-Imam Muslim min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi 'an rabbih tabaraka wa ta'ala. Anatusimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameieleza sahaba mtukufu Abi Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu kwamba Allah tabaraka wa taala anatuita akisema, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Enyi waja wangu, hakika mimi Mola wenu nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu, lakini pia nikaifanya dhulma kwenu ni jambo la haram, fala tadhalamu, hivyo msidhulumiane. Anaendelea kutuita Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Enyi waja wangu, nyinyi wote mmepotea isipokuwa yule niliyemuongoza katika njia ya sawa sawa. Fastahduni, kwa hiyo takeni uongofu, niombeni uongofu, ahdikum, mimi nitakupeni uongofu. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Nyote ni wahitaji wa chakula, nyote mna njaa isipokuwa yule niliyemshibisha. Kwa hiyo niombeni chakula nitakupeni.
Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni uksikum. Enyi waja wangu, nyinyi wote mnahitajia mavazi, mko uchi, isipokuwa yule niliyemstiri kwa kumpa mavazi. Kwa hiyo niombeni, nitakuvisheni. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, enyi waja wangu, hakika nyinyi mnakosea sana usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi Mola wenu ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nami nitakusameheni. Ndugu zangu, hebu tuzingatie maneno haya. Wito huu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, Allah ambaye ni ghaniyun an ibadihi, ni tajiri wala hatuhitaji, bali sisi ndio tunamhitajia, lakini anatuita kwa kutubembeleza, akitutajia shida zetu na kutuambia kwamba yuko tayari kuzitatua shida zetu. Hii hadithul Qudsi inaonyesha umuhimu wa Muislamu mu'min kuwekeza katika swala la dua. Sisi ni madhaifu, bila Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi chochote. Ndugu zangu katika iman, ibada hii ya dua tunamuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kuwa ni ibada lazima iwe na maelekezo kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaweza kuitekeleza ibada, lakini ukiacha maelekezo usifanikiwe katika ibada yako unayoifanya. Ibada ili iweze kukubalika lazima iwe kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ibada ya dua, ndugu zangu katika iman, inazo adab. Ibada ya dua ina adabu zake, ibada ya dua ina hukumu zake. Ibada ya dua zikizingatiwa hizi adabu na hukumu zake, fa ahra bidda'i an yustajaba lahu, muombaji anakuwa ametengeneza mazingira rafiki ya dua yake kujibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutasoma adabu moja katika hizo nyingi ambazo zimetajwa. Miongoni mwa adabu za dua, ndugu zangu katika iman, yustahabu qabla dua, ni sunna na inapendeza kabla hujaanza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili dua yako iweze kujibiwa, kwanza kabisa tamjidullahi Subhanahu wa Ta'ala wathanai alayhi. Uianze dua yako kwa kumtukuza Allah na kumsifu. Usinyanyue tu mikono ya Allah, nipe kadha, ya Allah nipe kadha, nipe kadha. Hapana. Kabla hujaanza kupeleka mahitaji yako kwa Allah, mwanzo anza kwa kumsifu Allah, anza kwa kumtukuza Allah. Sasa manake hapa una kazi ya kuzitafuta sifa za Allah. Sisi tunasifiana. Wakati mwingine mtu akikufanyia ihsani utamsifu we mpaka na sifa asizokuwa nazo. Sasa inatakiwa ujue kwamba sifa nzuri njema za ukamilifu alizonazo mwanadamu basi zinatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ni mtukufu zaidi katika sifa hizo. Kama unaweza kumsifu na kumtukuza mwanadamu mwenzio kwa sababu tukakufanyia ihsani fulani, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kutukuzwa na kusifiwa zaidi, kwa sababu ihsani zote, hata zile ambazo ni mutabadala bainana, zile tunazobadilishana baina yetu, ihsani wema tunaofanyiana ni kutokana na asli ya wema wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kabla hujaomba, tabda bithanai watamjid lillahi tabaraka wa ta'ala, unaanza kwa kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Fudala ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasema, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam sami'a rajulan yad'u fi salatihi, Mtume amemsikia mtu mmoja anaomba akiwa katika swala, lakini katika kuomba kwake lam yumajjidillah wa lam yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Alianza kuomba tu, hakumtukuza Allah na kumsifu wala hakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajjala hadha, Mtume akasema Huyu bwana amefanya haraka. Yani vile tu alivyoanza kuomba, kabla ya kuanza kumsifu Allah na kumtukuza na kumswalia mtume, mtume alipomsikia akasema huyu bwana amefanya haraka katika kuomba kwake. Thumma da'ahu faqal, kisha mtume akamuita yule bwana akamwambia, idha salla ahadukum. Sikiliza maelekezo haya, aliambiwa huyu bwana lakini leo tunaambiwa sote. Idha salla ahadukum ay idha daa, pindi atakapoomba mmoja wenu, faliyabda bitamjidillah, mwanzo aanze kumtukuza Allah, zitaje sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wathanai alayhi, na kumsifu, thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha amswalie mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma yad'u bima shaa, kisha baadaye ndio sasa aombe vile anavyovihitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, leo tuchukue hii adabu ya kwanza tuizingatie. Tuna mahitaji mengi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuomba Allah ni ibada, lakini ibada haya ndio maelekezo yake na hizi ndio adabu zake. Kwa hiyo kabla hujaomba, pata muda mwingi wa kutosha wa kuanza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza, kisha umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha sasa ndio weka maombi yako kadiri utakavyotaka na umalizie kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitengeneza maombi yako katika mkao kama huu, unakuwa umetengeneza mazingira mazuri ya kukubaliwa maombi yako. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie maombi yetu, atutakabalie ibada zetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.